Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumekusanyika katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na utumishi katika kanisa, na pili kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu na nafasi katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya mpendwa wetu marehemu Padre Luciano Scaccia, ambaye mwili wake leo utawekwa ardhini kama mbegu kwa ajili ya ufufuo na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Adhimisho hili la ibada ya misa takatifu linaongozwa na Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Na sasa tusikie kwanza wasifu wa marehemu ambao utasomwa na mkuu wa shirika Consolata, Padre Erasto. Karibu.
Historia fupi ya Padre Luciano Scaccia IMC. Padre Luciano Scaccia alizaliwa tarehe 3 mwezi Desemba mwaka 1943 huko Frosinone, Italia. Wazazi wake ni Christopher Scaccia na Crescenzi Marianna. Aliweka nadhiri za kwanza tarehe 2 mwezi Oktoba ya 1966 katika nyumba wa misionari wa Consolata ya Bedizzole nchini humo Italia. Akaweka na nadhiri za daima mahali hapo hapo tarehe 11 Aprili ya mwaka 1969. Alipewa ushemasi na Askofu Marafini mwaka 1969 na mwezi Juni tarehe 22 askofu huyo huyo na mwaka huo huo akampatia daraja takatifu la upadre tarehe 20 ya Desemba. Padre Scaccia alitumwa kufanya kazi Roma kuanzia mwaka 1970 hadi 1972. Mwaka uliofuata alitumwa Tanzania ambapo alianza kujifunza lugha ya Kiswahili kule Kipalapala, Tabora. Baada ya hapo alitumwa kama paroko msaidizi katika parokia ya Kipengere, Jimbo Katoliki la Njombe, kati ya mwaka 1973 na 1975. Mwaka huo hadi 1976 akawa paroko msaidizi wa Igwachanya huko Njombe. Mwaka 1976 Padre Scaccia akawa paroko msaidizi wa Matamba Njombe. Mwaka uliofuata akarudi tena kuwa paroko msaidizi parokia Igwachanya. 1978 Kasisi Scaccia alitumwa Marekani alikofanya kazi ya uhamasishaji wa kimisionari katika vituo vya wamisionari wa Consolata vya Buffalo, Grand Rapids na Somerset hadi mwaka 1981. Baadaye misionari huyo alitumwa tena Tanzania akawa paroko msaidizi wa parokia ya Nyabula, Jimbo Katoliki la Iringa mwaka 1981. Kati ya 1981 hadi 1986 akawa paroko wa parokia hiyo hiyo. Baadaye alitumwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam akawa paroko wa parokia ya Ubungo Msewe kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1996. Akiwa Ubungo Msewe alisaidia kuanzishwa kwa parokia nyingi zikiwemo za Mavurunza ambazo nazo zilizaa parokia zingine ikiwemo ya Matosa. Tunaweza kusema kwa haki kabisa kwamba Baba Scaccia ni muasisi wa parokia ya Matosa na ametaka aende kwa Baba akitokea katika parokia hii. Na ikumbuke kwamba tangu mwaka 1990 hadi 1996 alikuwa ameteuliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kufanya kazi katika mahakama ya kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Padre Luciano alitumwa parokia Madibira, Jimbo Katoliki la Iringa, Alikohudumu kwa mwaka mmoja hadi mwaka 1997 alipotumwa kuwa paroko wa parokia Kigamboni hadi mwaka 2008. Baba Scaccia alikuwa paroko wa kwanza huko Kimbiji, parokia iliyokuwa imefunguliwa kuanzia mwaka 2008, akahudumu hadi 2018. Mwaka 2018, kwa kuzingatia utaratibu uliopangwa na sheria za kanisa, Baba Luciano aliomba aweze kutoka nje ya shirika la Wamisionari wa Consolata ili kupata uzoefu tofauti wa kichungaji na kiimani. Akawa paroko wa parokia Matosa, jimbo kuu la Dar es Salaam, mahali alipohudumu hadi Mungu alipomuita kwake tarehe 6 Januari mwaka 2023. Je, tunamkumbuka Padre Scaccia kwa mambo gani? Ni tunu gani katuachia? Padre Scaccia ametuachia mambo mengi sana na hatuwezi kuyaandika yote hapa. Urithi mkubwa aliotuachia Baba Luciano Scaccia ni kanda mbili zake. Mwondoko wake wa kanda mbili zake zilibeba ujumbe mzito, na ni kweli kabisa kwamba amekufa akiwa ametoa kila kitu kwa ajili ya misioni na watu wake. Je, tumkumbukaje mzee wa masharubu na kanda mbili zake? Kwanza, padre mchapakazi. Kwa watu wengi haikuwa rahisi kumkuta Padre Scaccia akiwa amekaa bure bila kazi yeyote. Mahali popote alipokuwa alijaribu kupabadilisha na kupaboresha ili mazingira yawe rafiki zaidi kwa binadamu yeyote, kwa sababu aliamini katika kufanya kazi. Alipenda viwango vya juu na utaalamu. Ndiyo maana mpaka leo kazi zake zote zinaakisi viwango. Katika kuboresha mahusiano ya kazi, alijitahidi sana kujua mila na desturi za Kiafrika. Uzuri wa Kiswahili alichokiongea kinaashiria upendo kwa watu na mazingira yao. Pili, padre mtetezi wa haki, mpenda ukweli na msema ukweli. Ni kweli kwamba unaweza ukashindwa kukubaliana na Padre Scaccia muda wote katika mambo yote, lakini yeye alikuwa na tabia kusema lile litokalo moyoni mwake bila kinyongo. Alizoea kutetea ukweli na kuongea bila kuogopa kuhusu kile anachokiamini. Hili jambo sio rahisi kwa wote, na wakati mwingine lilimuingiza matatani ama kuamsha vionjo tofauti, lakini yeye alijitahidi kusema wazi kile anachokiamini. Hata katika utendaji kazi wake na katika mambo ya uchumi alisisitiza uwazi. Alitaka mambo ya mahesabu na pesa yawe wazi ili watu waweze kujua wanachotoa kinakwenda wapi na kwa nini. Mafanikio ya misioni nyingi yalitokana na tabia yake ya kumtegemea Mungu na kufuatilia uwazi wa mambo ya uchumi na pesa. Kwa mantiki hiyo, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Padre Scaccia asingekupenda kama wewe ulikuwa ni mzembe, mlevi, mwongo au ndumila kuwili. Padre mkarimu namba 3. Padre Scaccia alikuwa mtu mkarimu sana. Unapokuwa unakwenda kumtembelea, alijitahidi kukupa kilicho bora, na kama akikuwa tayari, yeye mwenyewe alikwenda jikoni kuandaa, maana alikuwa pia mpishi mzuri. Ukarimu huu aliuelekeza kwa yeyote, awe mkubwa ama mdogo. Na kuna watu wengi ambao kimya kimya alikuwa amewafanyia mambo makubwa kama kuwasomesha, kuwalipia ada, kuwalipia matibabu. Namba 4, siku zote alikuwa tayari kusikiliza matakwa ya shirika.
Katika jambo ambalo wengi hawajui ni kwamba kila baada ya miaka 10 Padre Scaccia alijiweka mikononi mwa wakubwa wake akiwa tayari kuondoka mahali alipokuwa anafanya kazi endapo kulikuwa na mahitaji mahali pengine. Jambo hili sio rahisi kwa wengi. Namba 5, padre wa sala asiye na makuu na mpenda kanda mbili. Padre Scaccia alikuwa misionari mvumilivu na mwenye uwezo wa kupambana na mazingira magumu. Padre wetu ametuachia mambo mengi, ikiwemo kusisitiza maisha ya sala na kuishi maisha ya kawaida, maisha yanayotusogeza kwa watu. Wengi wetu bado tunatafakari na kujiuliza ni kwa nini Padre Scaccia alikuwa anavaa kanda mbili kila siku. Je, wana Matosa walishindwa kumnunulia viatu? Nafikiri ilikuwa nia yake kusema kila mara make it simple, maana yake tuishi maisha rahisi, tusihangaike na mambo ya nje, tuishi maisha ya ndani, maisha ambayo sasa anaendelea kuyaishi miongoni mwetu. Baba Scaccia, tunakushukuru kwa maisha uliyoyaishi ukiwa pamoja nasi. Tutaendelea kukukumbuka kwa upendo na kuyaenzi yale uliyoyatenda kwa upendo mkubwa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Umpe e Bwana raha ya milele. Roho ya marehemu wetu Padre Luciano Scaccia ipate rehema kwa Mungu, astarehe kwa amani.